Licha ya serikali kulifungia kanisa la Christian Life CLC linaloongozwa na Dominic Dibwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi, imebainika kiongozi huyo wa dini anaendelea kutoa huduma hiyo huku akiomba mamilioni ya fedha kwa waumini wake. Tofauti na awali, Dibwe ambaye ni raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, kwa sasa anatoa huduma ya maombezi na kile anachokiita uponyaji kwa njia ya simu, akiomba kulipwa mamilioni hayo kwa waumini wenye matatizo. Kwa sababu hiyo ya kutoza fedha kuanzia shilingi 500,000 kwa waumini wake ili awape huduma ya uponyaji wa kiroho ndiyo iliyoifanya serikali ilifutia usajili wa kanisa lake Julai 25 mwaka 2024. Dibwe alifutiwa usajili wa kanisa lake kutokana na kuwatoza waumini wake pesa nyingi ili awafanyie huduma ya maombi na maombezi, na walimpa masaa 24 tu awe ameondoka ndani ya nchi, na alifanya hivyo. Lakini jana mke wa Dibwe aliibuka na kuiomba serikali na kumwomba Mama Samia Suluhu Hassan amwachie mume wake na arudi Tanzania alee watoto kwa sababu bado ana familia na anamhitaji. Lakini mpaka sasa bado rais hajaamua chochote, na hivyo bado Dube yupo chini ya sheria na haruhusiwi kurudi nchini mpaka pale serikali itakapomruhusu. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.